Habari zenu, mimi ni Kazumi. Leo naonyesha jinsi ya kupika mchuzi wa uyoga. Kwa Kijapani mchuzi huu inaitwa kinoko kare, kwani uyoga kwa Kijapani ni kinoko. Uyoga ni mzuri kwa afya yako. Sasa tuanze kuandaa. Mahitaji ni kama unavyoona: karoti, viazi, vitunguu, pilipili hoho, uyoga, kabichi, vitunguu saumu, tangawizi. Mafuta ya kupikia nimetumia mafuta ya alizeti na Blue Band. Unaweza ukatumia siagi pia, inaweza ikawa na ladha nzuri. Unaweza ukatumia mafuta ya aina yoyote. Hapa unaona soy sauce, kahawa, ajinomoto, chumvi, curry powder, iriki, pilipili manga. Na baadaye nimetumia unga wa ngano kidogo ili mchuzi iwe nzito kiasi. Ukishaandaa vitu, tunaanza kumenya, kuosha na kukatakata. Hapa mimi nina katakata size ndogo kwa sababu ya watoto, lakini kama ukipenda unaweza kukatakata size kubwa kiasi kama za bites. Inaweza kuonekana vizuri pia. Nimeanza kuona kwamba kisu changu hakina ukali. Nimechukua sahani ya udongo naigeuza, kisha naisugua sugua hicho kisu. Ukishafanya hivyo kama mara 10 hadi 20 unaisuuza. Kisu changu ukali imerudi. Vitunguu saumu na tangawizi nimefanya kukatakata, lakini kama unaweza ukaitwanga au unaweza ukasaga. Wakati unakatakata vitunguu saumu ili isinate kwenye kisu, unaweza ukatia chumvi kidogo ndio uanze kukatakata. Kisha maliza kukatakata hadi viazi na anza kuandaa uyoga. Hapa ni oyster mushroom, kwa Kijapani inaitwa hiratake. Hapa nimepata nzuri, yani ni ya safi. Kuna uyoga nyingine unaweza ukapata ina uchafu, lakini leo nimepata uyoga safi, kwa hiyo sioshi. Kama ukiona kuna uchafu au vumbi, unaweza ukafuta. Usioshe na maji uyoga, kwa sababu ina fungus nzuri, inasaidia mwilini, unaweza ukaiondoa. Usioshe na maji, unasafisha na kitambaa au unafuta tu na karatasi, kitchen paper au kitchen towel kama unayo, unaifuta au unaidondosha tu hiyo mavumbi basi. Alafu sipendagi kukatakata na kisu, napendaga tu kuchana na mkono. Na sana sana tu kukatakata na kisu ni upande wa chini, sehemu ya gumu gumu Unaipunguza, alafu unakatakata vipisu vidogo vidogo.
Sasa tunaanza kupika. Leo ninatumia chungu cha Kijapani. Hii inaitwa donabe. Napenda sana kutumia hii nikipika supu au mchuzi kama leo. Ninaweka mafuta ya alizeti vijiko 3 ya chakula na Blue Band kijiko 1 cha chakula. Ninaanza kukaanga vitunguu, vitunguu saumu, tangawizi, alafu ikishakuwa na harufu nzuri, naweka uyoga, karoti, kabichi, viazi. Kila ninavyoweka na koroga koroga.
Kisha ninatia chumvi, pilipili manga, iliki na curry powder naichanganya vizuri. Alafu kabla haijaanza kushika chini, unaweka maji kama vikombe 3 au 4, unaweka kahawa, ajinomoto, kisha unafunika ichemke.
Ikishachemka unaweka moto mdogo, kisha baada ya kama dakika 15 unaangalia kama viazi vimeiva. Vikishaiva unaweka pilipili hoho na soy sauce. Unakoroga unga wa ngano na maji kidogo pembeni, kisha unatia kwenye sufuria, unakoroga, unaongeza moto kiasi ili ichemke, ukiwa unaendelea kukoroga taratibu. Mchuzi ikichemka dakika kadhaa, unaonja chumvi, kama ni sawa, basi unaipua, unaweza kupakua pamoja na wali au chakula unachokipenda.
Asante kwa kuangalia mpaka mwisho. Tafadhali bofya fuatilia ili usikose mapishi nyingine. Naomba pia niambieni mapishi gani ya Kijapani unataka kuijua. Nikipata muda na vifaa nitaipenda kuonyesha.